Katika hali isiyo ya kawaida, mwanamke mmoja Regina Ferdinand mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa mtaa wa Butiama, kata ya Sima katika halmashauri ya mji wa Bariadi, amezua taharuki baada ya kudai kuwa amejifungua mnyama aina ya kalunguyeye badala ya binadamu. Mama huyo amesema kuwa tukio hilo lilitokea siku ya Jumapili Septemba 12 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 1:10 asubuhi wakati akijiandaa kwenda kwenye ibada ya kwanza kanisani. Ghafla alijisikia maumivu makali tumboni na ndipo akaelekea chooni kujisaidia haja ya kawaida. Badala ya kufika chooni huku nikiwa na maumivu makali, haja ambayo nilikuwa nikisikia haikutoka. Cha kushangaza, nilisikia maumivu makali sehemu za siri na kuhisi kuna kitu kinaning'ata. Kadri maumivu yalivyoongezeka, nikajisikia kusukuma, ndipo kikatoka kitu ambacho sikukielewa. Nikapiga kelele kuomba msaada kwa watoto wangu ambao naishi nao hapa. Baada ya kufika, walikitazama na kubaini kuwa alikuwa panyabuku. Baadaye wakakimwagia maji ya baraka, ndipo kikageuka na kuwa mnyama aina ya kalunguyeye, ameeleza mama huyu ambaye anafahamika kwa jina la Regina. Lakini hata hivyo, alipoulizwa kama alikuwa mjamzito, Regina alikiri kuwa ni kweli alikuwa ni mjamzito wa miezi 5 ambao aliupima ujauzito huo mwenyewe nyumbani kwa kutumia kipimo cha mkono alichonunua kwenye duka la dawa. Hata hivyo, hakuwahi kwenda kliniki kwa madai kuwa alikuwa anasubiri ujauzito ufikishe miezi 6 ndipo tukio hilo lilipotokea kabla ya kuanza kliniki. Hayo ni moja kati ya maajabu makubwa duniani, na hiyo ni historia ambayo imetokea hapa hapa nchini Tanzania, mkoani Shinyanga. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi subscribe kwenye YouTube channel yetu ya EMTVNews kwa jina la Erasto Mashauri kwenye mtandao wetu wa YouTube, lakini pia unaweza kutembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Erasto Mashauri. Hii hapa ni EMTVNews, mimi ni Erasto Mashauri.